Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na masahaba wake muhajirina na ansar, kawasamehe masahaba muhajirina wa ansari alladhina tabauhu, ambao walimfuata mtume fi saati al-usra, kwenye saa ngumu, saa nzito za shida. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za walio wengi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha Allah akawasamehe, kakubali toba zao. Innahu bihim raufun rahimun, Allah kwa waja wake hawa ni mpole mwenye rehema. Wa ala thalathati, yani waqad taba Allahu ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu, alladhina khulifu, ambao walitengwa, walipewa adhabu ya kutengwa na watu, walitengwa na jamii. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, walipewa adhabu ya kutengwa mpaka ardhi ikawa finyu kwao, pamoja na upana wake waliiona ndogo kama wametiwa kwenye kifuu. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa ndogo kwao pamoja na upana wake. Wadaqat alaihim anfusuhum, si ardhi tu, hata nafsi zao bado pia waliziona kwao ni dhiki. Wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi, na walikuwa wana uhakika kwamba hapana kimbilio, ukimwacha Allah huna pengine pa kutegemea ila utegemee kwake tu. Kwa hiyo pamoja na adhabu hiyo hawakutetereka, hawakuritadi, pamoja na kwamba kulikuwa makafiri wanawalingania baadhi yao. Huyo jamaa yenu mnaojipendekeza kwake, tizameni alipokufikisheni hapo, njoni huku tutakupeni vyeo. Lakini hawa watu walikuwa na imani. Kosa walilolifanya ni kukhalifu amri, lakini si kwamba wamekufuru. Uzembe walifanya na kijeshi walistahiki wapewe adhabu. Kwa hiyo walipewa adhabu, wakaivumilia adhabu hiyo pamoja na vishawishi vya watu waliotaka kuwartadisha. Wakajua sisi tukimwacha Allah hatuna salama, hakuna yeyote atakayetusaidia. Kwa hiyo wakabaki kwenye taa, hawakukufuru, hawakuritadi, wakasubiri juu ya adhabu waliopewa. Fataba alaihim thumma taba alaihim, kisha Allah na hawa pia alikubali toba zao, kaona msimamo wao akawasamehe. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah aliwatengenezea mazingira ya kwamba waombe toba Akaikubali toba yao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba ya waja wake wanaotubia na ni mwingi wa rehema. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirina wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na amekubali toba ya masahaba wake muhajirina na ansari. Taba Allahu ala an-nabii, Allah ameikubali toba ya mtume. Min idhnihi lilmunafiqina fi takhallufi, kosa lake mtume alifanya upole mahala pasipostahiki. Safari za kijeshi huwa hazina huruma. Hapa Tanzania kwenye vita vya Uganda, walipokuwa wanaandaliwa wapiganaji waende mstari wa mbele, wengine walikula mchi mzima wa sabuni ili waharishe waonekane wagonjwa. Wakaambiwa msitutanie, madaktari tunao, mtaenda kutibiwa huko huko, twendeni. Wakapandishwa kwenye karandinga huku wanachuruza. Jeshi halitaki maskhara. Sasa hii ni safari ya kijeshi. Watu wavivu, wanafiki, wajinga wajinga wamekuja kutengeneza dharura za uongo, wakamuomba ruhusa na yeye akawa mwepesi kuwakubalia tu. Kwa hiyo Allah akakubali hatimaye toba ya mtume wake, na kosa lake ni kuwaruhusu watu waache kushiriki safari hii muhimu kwa sababu kafanya huruma mahala pasipostahiki huruma. Wataba ala almuhajirina wal ansar, pia Allah amekubali toba ya masahaba muhajirina, yani wale watu waliotoka Maka kuhamia Madina. Wal ansari ni watu ambao ni wenyeji wa Madina waliopokea ndugu zao kutoka Maka, na hawa wote Allah akawasamehe. Lamma hasala minhum min ba'dhi alhawatifi fi ghazwati Tabuk, kakubali toba zao lima hasala minhum, kwa yale makosa madogo madogo yaliyoonekana walitenda masahaba hawa. Kulikuwa na viashiria vya kwamba wamefanya kidogo uzembe katika baadhi ya maeneo, hawakufanya sawa kwenye safari hii ya vita vya Tabuk. Haithu, walizembea kwa namna ambayo tabattaa ba'dhum, baadhi yao nao walikuwa ni wazito kushiriki safari hii. Watathaqala anil jihadi, wakawa ni wazito kuenda katika jihadi. Wathaqala anil jihadi akharin, na wakawahamasisha na wenzi wao, wakawa pia wamewafanya wawe wazito kutoka kwenye safari hii ngumu. Walgharadhu, na makusudio ya maneno haya ya Allah kutangaza toba kwa mtume na masahaba, at-taubatu ala man takhallafu min almu'minina min ghazwati Tabuka, amekubali toba ya wale watu ambao walibaki nyuma, hawakuwa ni wenye kutoa ushirikiano katika kutoka kwenye safari hii muhimu. Thumma tabu wa anabu, lakini baadaye walirealize kuwa wamefanya sivyo, wakamuelekea Allah kutubu na wakawa bado ni watiifu, hawakuichukia dini yao wala hawakumsaliti mtume wao, lakini kitendo tu walichokifanya kilikuwa ni kosa. Kuna baadhi ya mahala unatakiwa hata wewe mwenyewe usijipende, hata kama ni mahala unaona hapa kuna shari, ni muhimu wewe uende. Kama sehemu hizi nyeti, kwenye mazingira ambayo nchi haina amani, ina tishio la vita, walinzi ndo nyinyi, alafu nyewe walinzi mnakataa kulinda. Je, mkivamiwa hapa watakuja kudhurika wanaume, wanawake, watu wazima, watoto, majengo yataharibiwa, mali zenu zitaibiwa. Sasa mahala hapa muhimu kwa usalama wenu, mnaenda kufanya ujinga, uzembe. Waalima Allahu, na pia Allah alikubali toba zao kwa sababu alijua sidqa taubatihim faqabilaha minhum, Alijua kwamba hawa wametubia kweli kutoka nyoyoni, ndio maana Allah akawakubalia toba zao. Wale walalamishi wanafiki, Allah wala huwa hana habari nao, kwa sababu wanawajua toka hapo tabia yao ni uongo. Lakini mtume na hao masahaba wake wa kweli walipojua wamekosea, walimuelekea Allah kwa nyoyo zao zote kumuomba msamaha, na Allah akakubali toba zao. Wasaddaraha bitaubatihi ala rasulihi, na Allah kaifuatisha toba ya hawa masahaba baada ya kuthibitisha toba kwa mtume wake, wa kibari sahbihi, na wale wakubwa wakubwa katika masahaba wake mtume. Jabran liqulubihim, kaambatisha hii toba kwa mtume na masahaba wake ili kuwaunga nguvu kwenye nyoyo zao, kuwazidishia imani kwamba Mola wenu yuko pamoja na nyinyi. Watanwiha lishanihim, na pia Allah alitaka kuwafanya hadhi yao ionekane ni kubwa. Wametajwa pamoja na mtume wao. Kama ni kosa dogo walilolifanya mtume kuwaridhia, na hao walioridhiwa nao wakaambiwa nyinyi na huyo aliyewaridhia nyote mmesamehewa pamoja. Hili lilikuwa limewapa moyo kidogo. Wabi'than lilmu'minina ala taubati, na pia tamko hili la Allah la kutangaza toba kwa watu hawa lilikuwa pia linawahamasisha na waumini wengine, hata wakijisikia wamekosea wasidharau kutaka toba kwa Mola wao, kwamba Allah anakubali toba kutoka kwa waja wake. Wa annahu ma min mu'minin illa wa huwa muhtajun ila taubati wal istighfari. Tunafunzwa kwa kupitia maneno haya, hakuna muumini yoyote vyovyote vile atakavyokuwa anaonekana au anajiona, isipokuwa muumini huyo kwa Mola wake ni muhitaji tu wa istighfari na toba. Na si lazima uwe unajua nimefanya kosa gani. Kitendo cha kumuomba Mola wako msamaha ni kitendo cha ibada, ni muhimu sana, hata kama unajisikia uko sawa hujafanya kosa. Maana hata mtume mwenyewe ilikuwa ndo tabia yake. Anasema mimi ninamuomba msamaha Mola wangu kila siku zaidi ya mara 70. Sasa kama mtume anaomba msamaha kwa kosa ambalo hajafanya, asiyekuwa mtume anastahiki zaidi kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba ni jambo muhimu sana kwa kiumbe kujiona wakati wote kwa Mola wake ana kasoro, ana mapungufu, na amuelekee kwa kumuomba msamaha na kutubia. Hata nabiyu wal muhajiruna wal ansar. Udhaifu huu mbele ya Muumba umeonyeshwa hata kwa nabii mwenyewe na wale walio karibu katika masahaba wake muhajirina na ansar. Wanasema watu nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo mtu yeyote anatakiwa ajisikie yeye ni mpungufu kila wakati na amuelekee yule asiyekuwa na mapungufu, asiyekuwa na kasoro, atake ridhaa yake kila mara. Laqad taba Allahu, kwa hakika Allah amekubali toba, ala nabii, kwa mtume, wal muhajirina wal ansar, pamoja na hao masahaba wake wakubwa muhajirina na ansar. Alladhina, masahaba ambao ittabauhu fi saati al-usra, wamemfuata kiongozi wao mtume wa Allah kwenye saa nzito, saa ngumu. Ittabauhu fi ghazwati Tabuk, wamemfuata mtume wao kiongozi wao kwenye vita vya Tabuk. Waqtul usrati, katika wakati mgumu. Fi shiddati lharri, vita hivi vilitokea wakati wa joto jingi, jua kali. Wa qillati zadi, na jeshi hili lilikuwa lina uchache wa masurufu, gharama za mahitaji ya kuenda nayo vitani au kuacha nyumbani zilikuwa chache. Wadhiqi shiddati, na ilikuwa ni wakati wa dhiki na shida, wakati mgumu. Ruya, imesimuliwa kwamba Rawa Tabariyu, amesimulia Imamu Tabari, an Umar radhiyallahu anhu qala, Tabari amesimulia maneno yaliyosimuliwa na sahaba Umar ibn al-Khattabi akisema, kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulitoka sisi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kwenda Tabuk. Tabuk ni eneo la mji fulani katika maeneo ya Sham, na ukanda huo wa Sham na jirani yake Sham ulikuwa umetawaliwa na Warumi. Huko kulikuwa kuna makoloni ya Warumi, wazungu Wataliano, na hawa mabwana ni makafiri, na hizi ardhi wameagizwa Waislamu wazikomboe. Ardhi ni za Waarabu, lakini wamezikalia wajanja wenye maendeleo wakati huo. Sasa hawa ni watu wasumbufu, na wakati mwingi Mtume alikuwa anatuma wataalamu wake kwenye maeneo jirani yale ambayo wenyewe Waislamu wanayamiliki, wanayatawalia, anawatuma watoke nje mipakani na maeneo ya nje ya hapo wakafanye ujasusi. Watu wanatupangia nini? Wanatufikiriaje? Kuna usalama kwetu au kuna shari inaandaliwa? Kwa hiyo taarifa za hawa watu zilikuwa zinakuja kwa Mtume kama majasusi wengine wanavyofanya upelelezi, wakapeleka ripoti kwa bosi wao. Sasa Mtume ilimfikia taarifa kwamba hawa Warumi wanaona maendeleo, mafanikio anayoyapata Muhammad kwenye maeneo ya jirani zake Waarabu wenziwe, na wakahofia kwamba nguvu hii anayokuja nayo Muhammad haitaishia kwa Waarabu wa karibu yake, hii itaishia mpaka kwenye maeneo tunayoyamiliki, kwenye maslahi yetu. Kwa hiyo kama Makureshi wameshindwa kumdhibiti mtu wao, na hapo inaelekea nguvu za Makureshi ilishakuwa ndogo kwa Mtume, hawa wajanja wakaona wamvamie Mtume Madina ili maeneo yale wawape nguvu Makureshi wayadhibiti, wao kule kwao wabakie salama. Sasa hili jambo lilikuwa limepangwa na hawa wataalamu, maana wao ni matajiri, wana masurufu ya kutosha, wanaweza kujiandaa kwenye mazingira yoyote. Lakini Mtume wakati huo bado ni mchanga, kama ni dola, dola yake changa. Kwa hiyo kulikuwa kunakosekana vitu muhimu ambavyo vinahitajika, kama hayo masurufu yanayoambiwa. Jeshi halikuwa na silaha, sio wengi waliokuwa na training, mafunzo ya kijeshi. Kila aina ya udhaifu kwa Waislamu ilikuwepo. Sasa mazingira haya ya jua kali, na kwa Waarabu kwa wao ni wakati wa mavuno, tende zao zishakuwa tayari zivunwe, zinapukutika sasa mitini, joto jingi. Ndipo ambapo Allah alitoa agizo kwa kupitia mtume wake wawafuate Warumi huko waliko, wasiwasubiri waje wavamie Madina. Mara nyingi mtume alikuwa anapenda adui yake akapigane naye mbali, maana adui ukimwacha aje karibu ya mji wako, akishalishinda jeshi lako anavamia mji, atadhuru wanawake, ataharibu na kuiba mali, atawasumbua vikongwe, atafanya kila analotaka. Kafiri huwa hana mipaka. Kwa hiyo mtume alikuwa mara nyingi ndo huwafuata mbali, wapambane wapiganaji tu, wakishindwa wanajua tumeshindwa, wanarudi wameshindwa. Wakishinda wamejijengea heshima na hilo eneo linakuwa liko chini yao. Ndo hikma yake. Kwa hiyo Umar anasema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulitoka na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kwenda Tabuk. Fi qaidhin shadidin, wakati wa jua kali mno, joto vibaya mno. Fanazalna manzilan, tukasimama sehemu, yani kama wanaweka kambi ya kupumzika. Asabna fihi atashun, hapo tulipoweka kambi ya kupumzika tukapatwa na kiu sana, maji pia ya kunywa hatuna. Hata dhananna, mpaka tukadhania anna riqabana satanqati, kiu ilivyokuwa imetusonga tulidhania kama shingo zetu zitakatika zenyewe, koo kavu imekauka.
Hata ukisema umwite mwenzako aliyoko mbali, sauti inaganda, inanasa, koo halina mate, limekauka, joto kali. Hatta inna rajula la yanharu albaira fayasiru fasharithahu fayashribahu, mpaka mtu anakamua kinyesi cha ngamia wake. Ngamia kanya mavi yale mabichi mabichi, watu wakawa wanayafanyia filtration, yanakamuliwa kiasi yale maji maji yaliyomo mle yatoke, halafu yanakuwa filtered kama ni kwa mchanga na kitambaa, yanapatikana maji kidogo, watu wanakunywa. Shida ilikuwa. Faqala Abu Bakrin, akasema Abu Bakari Siddiq, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha qad audaka fi duai, hakika Allah Mola wako amekuahidi ukimwomba anakujibu. Kwa hakika hapa panahitajika dua. Tushasubiri vya kutosha, lakini mazingira unayaona. Mola wako amekuahidi ukimwomba anakujibu. Audaka fi duai khairan fad'u lana, Mola wako amekuahidi ukimuomba ya kheri anakupa. Kwa hiyo tuombee hapa kwa Allah, hali imekuwa ngumu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhibbu dhalik? Mtume kaombwa na Abubakari aombe dua, Allah afanye wepesi kidogo. Na Mtume akamuuliza Abubakari, atuhibbu dhalik, we unapenda hivyo nimuombe Allah? Qala naam, akasema he, hali si inaonekana hapa, muombe bwana, we na sie tofauti, sie hata tukiomba kuomba kwetu tofauti na kuomba kwako wewe, muombe bwana. Farafaa yadaihi, Mtume akanyanyua mikono yake. Falam yarji'uhuma, hakuirejesha chini, yani kaibakisha juu, hata sakabati samau, mpaka juu kukafinga, wanasema watu, kukafanyika wingu. Famalau ma maahum, ikanyesha mvua, wakajaza vyombo vyao viriba walivyokuwa navyo, maji ya kutosha, wakaoga, wakanywa, wakaweka kwenye vyombo. Farajana nanzuru, tukarudi kuangalia, falam najidha, kile kiwingu hatukukikuta tena. Jawazati alaskar. Farajana nanzuru falam najidha jawazati alaskar, tukazunguka eneo lililokuwa karibu nasi, tukaona lile wingu halikuwa la eneo kubwa, ni lile lile eneo letu la kambi tu. Allah ndo kaleta wingu, mvua ya kutosha ikanyesha, tukapata maji mengi, tukatumia na mengine tukaweka kwenye vyombo vyetu hakiba. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu. Inasimuliwa kwamba mtu anapasua koko, anapasua tende moja ile, anagawana na mwenzake, na hata hiyo ya kupasua tende moja watu wawili ikaisha, ikawa tende moja ananyonya tu mtu, haitafuni, haichakui, ananyonya apate ule utamu mtamu, anafyonza, alafu anywe na maji. Ile tende anampa mwenzake, naye afyonze, akesha anywe na maji. Anachukua mwingine afyonze, anywe na maji. Chakula pia kiliwaishia. Uone mazingira yalikuwa ni magumu kweli, na wanakwenda kupambana na jeshi la taifa kubwa, jeshi lenye mafunzo, maandalizi, zana, chakula cha kutosha, pesa wanazo, wanaweza wakatafuta chochote wanachokitaka. Waislamu wenyewe walikuwa hali kama hii mbaya. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema walifuatana na mtume wao fi saati al-usra, kwenye wakati mgumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za wengi miongoni mwao.
Kuteleza maana yake hapo imani inaweza ikatoka sala. Hivi kweli sisi ndo tuko pamoja na Mungu, na Mungu ndo anaweza kila kitu, anatuona lakini hivi tulivyo. Lakini Allah aliwahifadhi, hawakuteleza wakakufuru. Yani walifatana na mtume wao kwenye saa nzito, saa ngumu. Min ba'di ma kadat qulubuhum, min ba'di ma kadat qulubu ba'dihim, baada ya kukaribia nyoyo za baadhi yao, tamilu anil haqi, zikatae haki, ziichukie haki, watartab, na ziingie katika raib, shaka. Hivi kweli Mungu yupo? Ndo kweli Mungu wa Muhammad ana uwezo wa kila kitu, lakini hapa tulipo anatuona? Watu walikuwa wanajiuliza masuala mengi kama hivyo. Kwa hiyo walikaribia kwa kule kudhania dhania kwao waingie kubaya, wamdhanie Allah vibaya. Lima nalahum min almashaqqati washidda, kwa sababu ya mashaka na shida iliyowakumba. Thumma taba alaihim, lakini Allah baadaye alikupokea toba zao, aliwasamehe. Wafaqahum lithibati ala alhaqi, Allah aliwawafikisha pamoja na mazingira magumu na nyoyo zao kuyumba, aliwathibitisha wakabaki kwenye haki, hawakukufuru wala hawakurtadi, bado imani yao ilikuwa iko sawa. Allah aliwahifadhia imani yao. Wataba alaihim lima nadimu, na alikubali toba zao pale walipojuta baadaye. La, kwa kweli tumemfikiria Allah vibaya, tumesema yasiyofaa, tumefikiria yasiyofaa. Walipojuta Allah akawapokelea toba zao akawasamehe. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake ni mpole na mwenye huruma. Na hii ndio sababu Allah akawa anatuambia sisi watu tuliopo sasa na watakaokuja baadaye, am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie ndo mnadhani mtaingia peponi tu kwa dezo bure bure tu? Huyu wa wapi? Waunguja, ampeleke. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hamjapewa mitihani migumu mfano wa ile waliopewa wenzenu kabla yenu. Wenzenu walitahiniwa wakafaulu mitihani, ndo wakastahiki walichostahiki. Nyie mwende tu peponi hivi hivi. Masathumul ba'sau, wenzenu yaliwapata mateso, waliteseka pamoja na imani yao kuwa nzuri, waliteseka, walipitia magumu. Wadharau, na walipatwa na madhara kwenye miili yao, maradhi na mambo mengine. Wazulzilu, na walitikiswa kiimani pamoja na imani yao. Allah aliwapiga kwenye imani akawatikisa, kuangalia wako sawa, hawa wako imara. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, walitahiniwa na wakapitishwa kwenye mitihani migumu mpaka mtume na wale walioamini pamoja naye wakasema, mata nasrullah, hii nusra ya Allah ipo lini? Lini tutanusuriwa? Ala inna nasrallahi qaribun, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Binadamu shida ya dakika 5 huiona kama ni miaka 100, lakini ikishamuondoka shida husahau kabisa, akarudi kwenye mambo yake aliyozoea ambayo Allah pia hayapendi. Wa idha adhaqna al-insana minna rahmatan min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba sayi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Mwanadamu tukimuonjesha shida kidogo, halafu tukamuondolea ile shida, kumwangalia, je, atatushukuru? Basi yeye hufurahi kupitiliza, akasema ile shari ishaniondoka, akabaki na fahari na gogi, akajivuna. Hashukuru shukurani inayoendelea kwa sababu kavushwa na shari akawekwa kwenye kheri. Anakuwa na batara baada ya kupata neema, akishaondoshewa shari alionayo. Sasa mitihani huja kwa watu kama Allah alivyosema, wayabluukum bisharri wal khairi fitnatan Mola wenu ana utaratibu wa kukupeni mitihani ya kheri na ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo mnayoyapenda, unapata cheo, pesa zinakuwa nyingi, unatumia unavyotaka. Hii ni mitihani, lakini ya kheri, na roho yako inapenda mitihani kama hiyo. Na mwingine huitafuta kwa dhulma hasa hiyo mitihani, lazima niwe mie, japo si kwa njia halali, lakini kwako ni mtihani, na huo inawezekana ukafeli huo mtihani. Unataka mazuri, na wakati mwingine unayatafuta kwa njia isiyo halali, alafu unasema Mungu vitu kama hivi hazingatii, yanaangalia sala zake, hija na nini. We nani kakwambia? Mambo yote ya dunia haya kwako ni mtihani na utakuja kuhesabiwa baadaye. Hii ndio tabia ya binadamu. Kwa hiyo wenzetu walipitia magumu pamoja na ukubwa wa imani waliokuwa nayo na uthubutu katika amali, lakini Allah bado aliwapa mitihani migumu sometimes na wakaifaulu. Na wakati mwingine anatuashiria kama hivi, walikaribia wafeli wa kufuru, lakini alizithibitisha nyoyo zao katika imani, hawakufikia huko na akawasamehe. Innahu bihim raufur rahim, Allah huyu kwa hawa viumbe wake ni mpole mwenye huruma au mwenye rehema. Latifun rahimun bilmu'minin, Allah ni mpole na ni mwenye huruma na rehema sana kwa watu wenye imani. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hawa watu wenye imani. Wa ala thalathati, pia Allah amekubali toba kwa wale watu watatu. Kuna watu watatu tuliwataja majina yao kwenye darsa zilizopita huko nyuma. Ni masahaba, wengine walishiriki vita vya Badri na hawakuwa na uchache au upungufu wa imani, lakini basi tu mwaka wa mtu kupata mtihani humpata mtihani. Wakajishtukia vita vya Tabuk hawakwenda bila ya sababu ya msingi. Hawa walipewa adhabu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Allah amekubali toba ya wale masahaba watatu ambao walitengwa, hawakushiriki kwenye vita vya Tabuk, hawakwenda pamoja na mtume wao, lakini baada ya kurudi mtume walipewa adabu. Yani wataba kadhalika, amekubali toba pia Allah ala thalathati, kwa wale watu watatu, alladhina takhallafu anil ghazwi, ambao walibaki nyuma mjini Madina hawakwenda vitani. Wahum, na watu wenyewe watatu, Kaabun wa Hilalun wa Murara. Mmoja anaitwa Kaabu, mmoja anaitwa Hilal, mmoja anaitwa Murara. Watu hawa watatu, kilichotokea baada ya mtume kurudi kwenye vita vya Tabuk, kule kasomewa kwenye aya zilizopita huko nyuma, huko huko vitani kasomewa taarifa za watu ambao hawakuja vitani, na wengine ni wanafiki. Akaambiwa usikubali kufuatana na watu hawa tena, hata wakija kujipendekeza waambie nyinyi bakini na wenye kubaki, hatuna haja na nyinyi. Hawa walijulikana ni wanafiki. Aliporudi mtume, hawa hawajui alichoambiwa mtume huko. Walikuja kweli kwa mtume kujipendekeza, na wakatoa dharura zao za uongo kwa mara ya pili, na wakamwomba mtume awaombee kwa Allah msamaha. Akawaombea msamaha, akaambia haya, nendeni zenuni. Lakini keshaambiwa hawa watu si watu wema, achana nao, usiwape posti nyingine yoyote, wala fursa nyingine ikija ya kutoka, hawa wakija kutaka kushiriki na wewe usiwakubalie. Wale aliwaambia nendeni, nimeshasikia dharura zenu, akawaombea msamaha kwa Allah, yaghfirullahu lakum, Allah atakusameheni. Hao wakaondoka wamefurahi. Lakini walipoulizwa kwa nini hukuja, kila mmoja akasema uongo wake. Mtume akaambia basi nendeni, Allah atawasamehe. Hawa watatu, Hilali na Murara na Kaab, Wao walisema kwa nini niseme uongo? Kila mmoja akasema, na wakati Allah ananijua ndani yangu na nje yangu, siri yangu na dhahiri yangu. Wao walinyoosha maelezo, wakasema ya Rasulullah, wallahi udhaifu wa nafsi tu, sikuwa na sababu yoyote ya msingi kwa nini nisiende, lakini ndio ishatokea. Hawa Mtume akaambia, nyinyi subirini mpaka litakapokuja agizo kutoka kwa Mola wangu. Wenzao wale waliotoa dharura za uongo wakawacheka sana, halafu wakawashambulia kwa maneno ya ufedhuli. Ujinga wenu, mnajifanya ndo wacha Mungu. Wenzenu wale pale fulani na fulani hakuwa na sababu yoyote, lakini katengeneza lugha nzuri, Mtume mwenyewe kaikubali na kamuombea msamaha. We sasa tizama mashaka yalokufika kwa kutaka useme ukweli. Hawa wanajua kusema uongo ni shida, na wewe unamwambia uongo, yeye anapokea wahai kutoka kwa yule anayejua kila kitu. Hawa walisema ukweli, na waliposema ukweli wakaambiwa subirini, maamuzi nitayapata kutoka kwenye maagizo nitakayopewa. Hawa ndo ambao Allah anasema watu watatu, three figures. Hawa waliambiwa watengwe na jamii. Anakwenda mtu sokoni, salamu alaikum, hakuna anayewajibu. Agizo lishatoka kwa Mtume, watu wanatekeleza tu. Hasa wewe huwezi, basi hata wewe ndugu yangu pia unanikata. Hakuna. Hawa wamechukua agizo, wanalifanyia kazi. Hata nyumbani mwao kwa wake zao nao pia hawasalimiani. Kubwa basi kaona huruma, kamchemshia chai, kampikia chakula mchana, basi anamwekea mahala husika, hasemi naye. Ni agizo limetoka, hawa watengeni, msifanye miamala nao, msizungumze nao. Kila mtu akajisikia hapa duniani yuko peke yake. Ndio maana akaambiwa dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa inawawia dhiki pamoja na upana wake. Yaani mtu yuko nyumbani mwake akisema atoke angalau nje aonane na watu, kapita mtu anayemjua, salamu alaikum, anamchunia kama hamjui. Akisema aende sokoni kunako angalau miamala ya biashara, hatakiwi kuzungumza na mtu, hauziwi kitu. Usiombe likufike, lisikie kwa watu, lakini kutengwa ni jambo baya. Watu wengine hutamani kufa wao wenyewe, sema bora nife. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mtu mzima, watu wa rika lake wote walishakufa, yeye kabakia, Mungu kampa umri mkubwa, meno pia hana. Akiona watu wanatafuna mbata na yeye anaitaka, lakini kuitafuna hawezi, anamung'unya kesha akaitema. Wakati mwingine hutoka nyumbani kwake akaja akasogea panapo mazungumzo na watu waliopo wote vijana, akikaa yeye wanamkimbia. Alikuwa hulia, machozi yanamtoka. Huyu hajapewa adhabu, anapewa adhabu na mazingira tu. Watoto vijana wamekaa kwenye baraza wanaongea, huyu bwana akija kutaka kampani na yeye akae na watu, watu wanamkataa. Sasa kutengwa ni adhabu mbaya sana. Hawa watu watatu, Kaabu, Hilali na Murara, walitengwa kwa muda wa kama siku 50 hivi, miezi miwili kasoro, hawasemeshwi. Daqat hata idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, yani daqat alaihim ma'a saatiha, ardhi yote hii ya Allah waliiona finyu pamoja na upana na ukunjufu wake. Wadaqat alaihim anfusuhum, si ardhi tu peke yake, hata nafsi zao pia wakaziona zimebanika, wakaona hakuna tena hata raha ya maisha. Daqat nufusuhum, nafsi zao zilikuwa zimedhikika, bima taraha min alghammi walhammi, kwa yale ambayo yalizivamia hizo nafsi zao, mambo ya jakamoyo, huzuni, majonzi, yani wenyewe pia walijichukia. Bihaithu, kwa namna ambayo la yasauha unsun wala sururun, kwenye nafsi zao hakukuwa na kitu chochote cha kuwaliwaza wala hakukupatikana chochote cha kuwapa furaha. Muda wote wa saa 24 za kila siku, katika siku walizopewa adhabu, walikuwa wako kwenye hali ngumu sana, hawana furaha, hawana kitu cha kuwaliwaza. Wadhalika bisababin anna rasula sallallahu alayhi wasallama, iliwapata hali ngumu kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama daa limuqataatihim, alitoa agizo kwa umma. Kwa lugha zetu za kisiasa ilikuwa ni presidential order, agizo la kiongozi, agizo la rais. Na yeye Mtume kaagizwa hivyo huko anakopewa maagizo. Aliwaamrisha waumini watu hawa watatu wawatenge, wasisalimiane nao, wasizungumze nao. Na hilo agizo hata wake zao na familia zao nyumbani linawahusu, madam ni Waislamu, walipaswa wamsikilize Mtume, wasiwasikilize hawa. Kwa hiyo waliwagomea. Fakana ahaduhum, ilikuwa mmoja wao katika watu watatu hawa, yani kila mmoja katika hawa, yafshi salama, anatoa salamu kukicha, akichomoza mbele za watu. Yafshi salama, anasalimia watu, anatoa salamu. Liaqrabi aqrabaihi, kwa wale ndugu zake wa karibu kwenye familia, huanza kuwasalimia nyumbani. Fala yuradu alaihi, hajibiwi salamu yake kwake mtu. Watoto, ndugu, jamaa, marafiki hawamjibu salamu, wanatekeleza agizo la kiongozi. Wahijratuhum wahajaratuhum nisauhum, hata wake zao pia waliwahama. Si, na wao agizo linawahusu, wake zao pia waliwahama. Si adhabu ndogo hivyo. Mke anasema hapa nyumbani mimi siwezi kukaa, naondoka. Isipokuwa mmoja katika hawa alikuwa mgonjwa, nadhani huyu Hilal alikuwa mgonjwa. Mke wake akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, mimi mume wangu mgonjwa, mengi katika mambo yake lazima ahudumiwe, naomba hizi huduma tu nimfanyie, suala la kuongea naye kumsalimia nitajizuia. Hizi huduma za kibinadamu ili aishi lazima apate. Akaambiwa fanya hivyo, lakini hamna kuongea naye. Sasa ujue mazingira yalikuwa magumu. Wakitoa salamu kwa watu wao hawajibiwi salamu. Wake zao pia waliwahama, hajaratuhum nisauhum, wake zao pia ndani nyumbani waliwahama. Wa ahluhum, na watu wao waliokuwa wanaishi nao nyumbani pia waliwatenga. Wa ahluhum wa ahluhum hatta taba Allahu alayhim, watu wao wa karibu wa mbali waliwatenga mpaka pale lilipokuja agizo Allah kesha wasamehe, ndo watu wakachangamka nao, wakafurahi nao, wakazungumza nao. Wadhannu, watu hawa watatu walikuwa wana uhakika alla maljaa min Allahi illa ilaihi, pamoja na ugumu wa adhabu waliopewa duniani hawawezi kukimbia ugumu wa adhabu ya Rahmani watakapokwenda kwake. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanajua hii ni adhabu ndogo, hali hii tukija tukayakoroga tena hapa tukakufuru, yani huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya mara nyingi. Wadhannu, neno dhanna kwenye Qur'ani linakuwa ni uhakika. Walikuwa wana uhakika alla maljaa min Allahi, ukimkosea Allah huna mahala mbadala pa kukimbilia. Allah akikasirika na wewe akiamua kukuadhibu, huna wa kwenda kumuomba niombee msamaha au nikomboe kutokana na adhabu ya Allah, hayupo. Sasa wao walibaki na Allah kwenye mazingira magumu kama hayo, hawakukufuru. Dhannu alla maljaa min Allahi illa ilaihi, walikuwa wana uhakika hapana pa kukimbilia mtu kutokana na maamuzi ya Allah ila ni kukimbilia kwa Allah mwenyewe. Na maadamu bado tuko duniani tu hai, fursa ya kukabiliana naye tukamuomba bado ingalipo.
Walikuwa wanaelekea kwake peke yake, wanamuomba msamaha katika nafsi zao, maana watu wote ndo wamewaweka mbali, wamewatenga. Yani wa aiqanu, hawa watu watatu walikuwa wana uhakika, wana yaqini annahu la mu'tasimun lahum, hakuna kitu cha kushikamana nacho wao, minallahi, ukimwacha Allah subhanahu wa ta'ala, wa min adhabihi, na kitakachowasaidia kusalimika na adhabu zake Allah, hakuna chengine kwao kitakachokuwa msaada, illa birrujui, isipokuwa kitu pekee ni wao kurejea kwa Mola wao, wal inabati, wajute kwa walioyafanya, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pamoja na mazingira magumu, bado nyoyo zao zilikuwa zimejaa imani, walikuwa wana maneno mazuri ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha baada ya siku kama 50 hivi Allah akatoa tamko au tangazo la kukubali toba zao, kawapa fursa ya kutubia ili watubu. Raja alaihim bilqabuli warahma, Allah aliwaelekea waja wake hawa, alirudi kwao kwa kukubali toba yao na akawarehemu. Liyastaqimu ala tauba, ili waendelee kudumu na ile hali yao ya kumuomba toba Mola wao. Wakijulishwa kuwa wamesamehewa, watazidi kuwa na khudhu' na unyenyekevu wa kuendelea kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na watakapotangaziwa kuwa wamesamehewa, basi itakuwa kwao nyoyo zao zimepata rutuba, zimeingia nguvu mpya ya kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadumu alaiha, walipewa tangazo la kukubaliwa toba zao ili wadumu kwenye imani na ukaribu baina yao na Mola wao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba za waja wake na ni mwenye rehema sana kwao. Almubalighu, inna Allaha huwa almubalighu fi qabuli tauba, Allah amekwenda mno katika kukubali toba. Wa in kathuratil janayati, hata kama mwenye kutubia kafanya makosa mengi, waazumat, tena makosa makubwa makubwa. Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume, nifikishie ujumbe wangu kwa waja wangu, na waambia waja wangu, enyi waja wangu ambao mumepitiliza katika kufanya dhulma ya nafsi zenu, mumefanya makosa makubwa mengi, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo kawapa fursa, wameitumia fursa. Pamoja na ugumu wa adhabu haukuwapelekea kukufuru, maana walikuwa wanayakinisha kwamba tukimkufuru Allah hatuna mwingine mbadala wa kutusamehe, au Allah akiamua kutuadhibu hatuna mwingine mwenye nguvu ya kutukinga na adhabu ya Allah. Kwa hiyo walibaki na Allah tu muda wote, pamoja na mazingira magumu. Kwa hiyo Allah hata makosa ya mja wake yakiwa makubwa, mja akielekea kwake anakubali kumsamehe. Almutafaddilu ala alibadi birrahmati ashamila, Allah amejifadhilisha kwa waja wake kuwa yeye ni mwenye rehema zinazomuenea kila kiumbe. Yoyote anayetaka rehema ya Allah hajawekewa blockage. Allah ni mwenye kumrehemu kila kiumbe wake anayetaka na aliye tayari kujirekebisha. Kutokana na muda, inshallah tusome hizo aya mbili kwa leo, tuishie hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala rasuli, laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika amekubali toba Allah kwa mtume wake. Naambiwa kosa la mtume ni kule kuwa mwepesi. Wakati mwingine watu waambiwa kaza mwanangu, Sasa yeye hakukaza, huruma ilipitiliza, kila anokuja na dharura, basi haya, endelea, bakia. Mola wake akamwambia hapo hukufanya vizuri. Mazingira mengine dictatorship inahitajika, mahala pengine tando utazingatia huruma na nini, lakini mahala pengine dictatorship inahitajika. Laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika Allah alikubali toba kwa mtume wake, wal muhajirina wal ansar, na alikubali toba ya masahaba muhajirina wa Maka na ansari wa Madina, alikubali toba zao. Hawa muhajirina na ansar, alladhina tabauhu, ni wale waliomfuata huyo mtume, fi saati al-usrati, achilia mbali wale waliotoa dharura wakaruhusiwa, hao waliomfuata mtume pia kuna minor mistakes walifanya kwa sababu ya dhiki zilizowakumba, imani yao kidogo ikatetereka, wakawa na dhana dhana mbaya mbaya. Pia Allah naye anakawatangazia kuwasamehe alladhina tabauhu fi saati al-usrati, wale waliomfuata mtume katika saa ngumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya hali ngumu iliyowakumba iliyopelekea karibu baadhi ya nyoyo za wao zitetereke, ziteleze. Thumma taba alaihim, halafu Allah akakubali toba zao wote kwa ujumla. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake hawa ni mpole mwenye rehema. Kawatia mtihani, halafu walikaribia kuteleza, ila akathibitisha imani zao hawakuteleza, kisha akawasamehe. Wa ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu. Hawa hawakumfuata mtume, walibakia Madina, hawa watatu. Alladhina, hawa watu watatu ni wale ambao khulifu, walibakishwa Madina, hawakumfuata mtume Tabuki. Hata idha daqat alaihimul ardu, aliporudi mtume aliwapa adhabu ya kutengwa. Khulifu, walitengwa. Hata idha daqat alaihimul ardu, mpaka ardhi ikawawia finyu, wakaiona haiwatoshi. Bima rahubat, pamoja na upana wake ardhi mnavyoiona, unatembea huku na kule, lakini kwao ilikuwa ardhi ni finyu. Wadaqat alaihim anfusuhum, sio ardhi peke yake, hata nafsi zao wenyewe waliziona za dhiki, zimewabana, wamebanika, wamefinyika. Wadhannu, lakini wenyewe walikuwa wana uhakika kweli hali ngumu, lakini baada ya hali ngumu hii tunaweza tukaingia kwenye ngumu zaidi tusipokuwa waangalifu. Kwa hiyo wakastahimili hali ngumu hii, na huku kama wanavyosema watu wa mjini, wanapapatua wasamehewe. Wadhannu, walikuwa wana hakika, alla maljaa min Allahi, hapana kimbilio la kumkimbia Allah, illa ilaihi, isipokuwa umkimbilie yeye tu. Maana ingekuwa kuna mwingine mwenye pawa kama Allah, ungesema wacha aninunie, nitakwenda kwa mfalme mwingine kutafuta himaya yake. Lakini ukimkataa Allah na Allah akikukataa, kuna mwingine nani wewe atakusalimisha na ghadhabu za Allah na adhabu zake? Hayupo. Wote mnarudi kwake, na yeye ndo peke yake mwenye mamlaka siku mkirudi. Kwa hiyo mwenye kujua mazingira magumu ya huko huwa anatengeneza mazingira salama, arudi vizuri mapema. Dhannu alla maljaa min Allahi illa ilaihi. Watu watatu hawa walikuwa na imani nzuri, walikuwa na uhakika hapana kimbilio ukimkosa Allah isipokuwa ni kwake yeye Allah peke yake, ndo panapo salama yako. Thumma taba alaihim, walimng'ang'ania Allah awasamehe, hatimaye Allah alikubali kuwasamehe, alipokea toba zao. Liyatubu, ili waendelee kwenye mazingira au maisha baada ya toba. Wametubia, zimekubaliwa toba zao, waendelee tena, wasije wakaudhi mara ya pili. Maana mwenye kutubu kosa alilofanya huwa hatakiwi alirudie tena. Kwa hiyo liyatubu, waendelee kuienzi toba waliopewa mpaka wamalizie muda wao vizuri.
Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah yeye ndiye anayekubali toba na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Tuishie hapo aya 118 kwa leo, tutakuja kusoma 119 kwenye darsa ijayo insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.